Karibu sana ndugu mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Heavenly Music Production. Leo nakuja kujifunza wimbo wa sharp moja, ufunguo G huu. G major. Hii inaitwa Hiki ni Chakula cha Mbingu. Mtunzi ni Fr D Ntapambata. Harmonized by J Mgando. Kwa hiyo tunajifunza kucheza wimbo huu. Kwa hiyo unaweza kutafuta. Pia ukiona hujaupata unaweza ukanitafuta nikakutumia, hakuna shida. Wimbo huu hapa mwanzo kuna staili mbili za kucheza na sehemu nyingine mbalimbali zipo staili mbalimbali za kucheza huu wimbo. Tunaanza staili ya kwanza ni kupiga kwa mbili mbili, yani mkono huu unacheza mbili na huu unacheza mbili. Hiki kwanza ni kuchezea wimbo wenyewe. Twende sasa kwenye kucheza sasa. Hapa nimekucheza wote. Ukicheza sauti moja moja unaanza hivi kwa kutumia mikono vidole viwili, mkono kulia na kushoto. Unashika hivi. Do, kidole hiki gumba na hiki cha tano, namba moja namba tano unashika kwenye do na mi. Unafanya substitution ya vidole. Unakuwa unaanza tena. Alafu unakuja mbele. Kate safi wa wampendao ona pia. Inakuwa hivi. Tena. Alafu mwisho kweli ni uzima wa roho, inakuwa hivi. Hapa inabidi ushike tatu, kwa sababu usiposhika tatu kwenye sauti ya bezi na ya tatu na ya nne hutaweza kuicheza kwa sababu itakuwa iko mbali sana. Kwa hiyo utashika hivi so na so afu na do. Kweli ni uzima. Tena. Ukienda yote mwanzo mpaka mwisho, kwa itakuwa hivi. Huo ni mkono wa kulia. Twende mkono wa kushoto. Tunaendelea na mkono wa kushoto. Mkono wa kushoto wenyewe ni rahisi zaidi. Yenyewe unasema do so la la fa fa so so do le mi do so la na kuendelea na so so fa mi mi fa fa mi re na kuendelea. Kwa hiyo utashika hivi do na so. Utashika hivi.
Sehemu utatumia glissando, gumba litakuwa linajirudia, inacheza hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu vidole havitoshi, huwezi ukaleta hiki huku. Kwa hiyo inabidi hiki kicheze kwa kurudia. No, kutoka nota nyingine moja kwenda nyingine, baada ya kusubstitute utatumia glissando hapo. Kwa hiyo inaenda hivi. Hiki ni chakula cha mbingu hakika. Taratibu tunaenda. Unashika hivi. Tena. Alafu tunaendelea sehemu inasema mkate safi wa wampendao, na pia kwa inakuwa hivi so na so. Alafu hii base nani ya tatu inatulia sehemu moja, kwa inakuwa umeona eh? Tena kate safi. Alafu nakuja kumalizia kweli ni uzima wa roho. Simuona hapa tumefanya ilikuwa ile kweli kweli, alafu nakuja tena pia unaweza ukamalizia, alafu kukaa umezishika hivi vyote sawa tu, inakuwa imejaa. Lakini sasa tuirudie tena hiki mkono wa kushoto mwanzo mwisho. Umeona eh? Pia kuna option ya sehemu kweli huku unaweza ukashika tatu hivi, alafu huku sasa hii kweli unaweza ukafanya hivi ile miso, au kama umeshika ile so kwa huku juu, zote ni option nzuri. Lakini huu wimbo sasa mashairi yake ndio huyo, ndio hicho kiitikio, yani yamekaa hivyo hivyo, yani hauna kiitikio kama kiitikio, mashairi ndio hayo yamekaa kama kiitikio yani. Kwa hiyo utapiga mashairi yake vile vile. Kwa hiyo utakavyocheza hii utacheza na hii, zote utazicheza sawa, hamna sijui mashairi utapigaje, yenyewe inaenda hivyo. Hem, tuicheze uione.
Umeshamaliza jinsi ya kufanyaje ya kucheza, lakini hapa mwanzo imeandikwa hiki. Nilikwambia unaweza ukacheza kwa namna mbili. Unaweza ukashika huku tatu afu ikawa moja, alafu ukashika zote sawa tu, sawa tu na kushika zote sawa. Ukiweka na kabiti unaonaje? Asante sana kwa kufuatilia chaneli yako pendwa ya Heavenly Music Production. Karibu kwa nyimbo nyingine.